Sawa sawa sawa, Mchungaji Boniface Makanda, karibu sana, karibu sana.
Naam. Asante sana, asante sana.
Mazungumzo yako yanakuwa ya baraka kabisa, mafunzo ya baraka kabisa.
Amen. Amen.
Laziness.
Laziness, uvivu.
Laziness. Mimi hupenda wakati ambapo unatupatia neno, ukitupatia neno na ukituelekeza inakuwa vizuri.
Mm. Naam. Naam.
People are being lazy. Kuna watu ambao ni na kwanza unapata inakuwa mbaya kukupata wewe ni lazy na uko kanisani.
Wanalala tu, wazombi tu, wanazembea tu. Na uko kanisani.
Umehubiriwa neno na uko kanisani.
Ah,
Mchungaji yuko hapa amekupatia neno na uko kanisani na uko una uzembe.
na uko kanisani. Una uzembe, unalala.
Uzembe, uzembe, uzembe.
Unajua mtu mzembe siku zote atakufa maskini.
Kabisa.
Mzembe hawezi akatajirika hata siku moja, atakufa maskini kwa sababu ya uzembe.
Ehe, ehe. Mm, mm,
Na unapata kwamba watu ambao ni wazembe siku zote wana shift blame ya kwamba mtu fulani ndio amesababisha wakakuwa jinsi walivyo, ilhali ni uzembe wao.
mm. Ndiye amesababisha. Ehe, ehe.
Na watu wazembe wanaona kwamba, wanadhania kwamba things can just happen automatically. Things don't happen automatically.
Ati mana itakuja tu.
Ati itaanguka. No, you must do something.
Mm, mm,
Na wanakuwa wazembe kila kitu. Mtu anaingia kwa matatu tu hivi, hata jaketi ameanza kulala.
mm,
Mwingine ameingia kanisani amelala. Sasa unaweza imagine pastor anahubiri na kuna speaker, loud speaker, zile za volume, zile mega speaker, na mtu analala.
mm, mm. Na anang'orota kabisa.
No, anakoroma, anang'orota usingizi na ibada inaendelea. Kuna siku moja kulikuwa na kanisa lilikuwa nafanya fundraising.
Mm,
Sasa kwa vile walikuwa wanafanya fundraising, kuna ndugu mmoja, sitaki kumtaja jina, alikuwa amekaa juu ya madhabahu.
mm, mm.
Alikuwa kama mmoja wa wageni wa heshima. Alikuwa kama mmoja wa wageni wa heshima. Kwa hivyo amekalia pale juu ya madhabahu na anapenda kulala pia.
Wewe. Ehe.
Sasa unajua ameheshimiwa kwa sababu ni mgeni wa heshima, pana pesa, amekaa pale juu. Lakini anapenda nini?
Mm.
Kulala.
Kulala.
Sasa kila wakati ibada inaendelea, mchango unaendelea, anasinzia.
Mm. Anasinzia tu. Mm. Mm.
Yaani anakubali kila kitu.
Mm.
Anakaa akikubali kila kitu. Anakaa akikubali kila kitu.
Eh.
Sasa wakati function iliendelea, mama mmoja hakuwa na pesa ya kuleta, lakini akaamua kuleta mbuzi ndume ije ufanye nini?
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Iuzwe kanisani, angalau wafanye nini? Wapate pesa. Sasa unajua kawaida ya mbuzi, akiona unafanya hivi, mbuzi ndume akiona unafanya hivi, anajua kwamba unafanya nini?
Eh. Ehe. Ehe. Mm. Mhm.
Unajiandaa kwa vita. Sasa huyu pasta amekaa pale mbele kwa madhabahu, lakini kila wakati anakaa akisinzia.
Oh.
Anakaa akisinzia juu ya uzembe. Sasa alipofanya hivi, mbuzi naye anapitishwa hapo mbele ili afanye nini? Aje auzwe. Auzwe kusudi afanye nini? Wapate pesa za mchango. Sasa mbuzi alipokuwa analetwa hapa mbele, anavutwa na kamba, akaona huyu ndugu amekaa pale mbele anafanya nini?
Ai. Anataka vita.
Anafanya hivi.
Mm.
Mbuzi akainama, akainua miguu yote mbili juu. Kwa hivyo unaweza ukaimagine what happened next. Kwa hivyo unajua tangu siku hiyo hatawahi lala tena kanisani. Kwa hivyo uzembe wa kusinzia na kulala mpaka kanisani ni tabia mbaya.
Uzembe. Na watu wafanye kazi jamaa.
Tufanye kazi.
Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Mungu atabariki kazi ya mikono yetu.
Eh.
Amen. Asante sana.